Katika eneo la Mumbuni, kaunti ya Machakos, familia hii itaendelea kutaabika baada ya kufukuzwa na wajomba wao kutoka kwa ardhi ya urithi ya babu yao kwa tuhuma kuwa ni upande wa msichana na mama yao hakuwa ameolewa.
Tuende, tumekataa.
Mimi nimekataa.
Na mimi nimekataa.
Na mimi nimekataa. Afande, I will appear myself tomorrow.
Huko kwao.
Kana kaika mwetu ya mwetu. Hata wameninyang'anya mahali mimi. Mama mtoto huyu ndio amelala hapa.
Tumekataa.
Ndio maana nilikuwa nauliza shamba wamekubali
Shamba iko wapi?
Shamba ya nani amepatiwa hiyo kasehemu ajenge hiyo nyumba, hana shamba hapa.
Kulingana na William Sila Mutiso, mpwa wa jamaa hawa na ambaye ni mmoja wanaoendelea kutafuta haki, mzozo huu ulianza baada ya babu yao kuaga dunia, ambapo wajomba wake waliwafukuza kutoka kwa boma hiyo.
Hapa ndio nimelelewa na hapa ndio mamangu amezikwa na hapa pia ndio mtoto wangu amezikwa na ndio brother yangu amezikwa. Lakini ilifika mahali wakati my grandfather alikufa, my uncles wakanifukuza wakiongozwa na uncle moja anaitwa Mackenzie ambaye alimziki. Akanifukuza mimi nikaenda kujenga huko Tala.
Hata huyu shinda akinipika juu ya hii shamba. Hata niko na bidiri yake.
Na shamba.
Shamba alipatiwa sehemu gani? Si hapa tu amejenga.
So hizo shamba zingine
Na mama
Na mama na akamukulu.
Hapo siko.
Akamukulu.
Mimi kwangu mahali nipewa na
Na mama.
Hakuna.
Iko.
Hakuna kitu kama hiyo.
Baada ya kupitia dhuluma kutoka kwa jamaa zao, familia hii ilielekea mahakamani ili kupata haki na mahakama kutoa amri ili familia hii kugawiwa sehemu yao ya ardhi, ambapo jamaa zao wamepuuza amri hiyo na kukataa sehemu hiyo ikigawanywa.
Tumekuwa kwa case, court case hapa Machakos High Court na orders zimekuja kwamba nirudishiwe shamba yangu, nirudishiwe pia ile nyumba nilikuwa nimejenga nikiwa kijana, na pia my grandmother ambaye pia alikuwa amefukuzwa na kawa yake katakatwa na hiyo wanaume arudishiwe.
Koti imesema huyu apatiwe hii nyumba afungue ingie.
Na mimi
Ule ngojea kidogo.
Sindu tela ukangamiwa mwana mwitu. We mwana tiete naye wa mwitu. Enda ukotumela mali ito. Akiwi kindu tetekila.
Familia hii ikibaini kuwa itaelekea tena mahakamani hadi haki ipatikane, wakionyesha hofu baada ya wajomba wao kuwapa vitisho.
Court order tumejaribu kwenda kuserve those my uncles, wamekataa, wametutusi, wametuthreaten kwa sababu sisi ni law abiding citizens. Tumetoka hapo nyumbani, tutarudi kwa mahakama ili mahakama itueleze vile inafanyangwa, kwa sababu hiyo inaitwa contempt of court.
Isaac Musyoka, Undugu TV.